Zangu viongozi ambao mtapata fursa ya kujifunza, niwaombe sana. Nyinyi ndiyo jeshi la Chama cha Mapinduzi ambao mnakwenda kufanya kazi katika ngazi zenu, na ngazi hizo ndio ngazi za ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kitu cha msingi, huwezi kwenda kufanya kazi ambayo huna utaalamu nayo, lazima ujifunze. Sasa sisi tunaofunzwa lazima tuelewe umuhimu wa mafunzo haya na tuelewe kwamba tukimaliza hapa sisi tunakwenda kuwa mabalozi wazuri wa kuwafundisha wengine. Maana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Kusini mimi naijua namba yao. Kwa hiyo mafunzo haya yashuke katika ngazi zote na kila mmoja wetu aende kulifanya hilo ili wanachama wetu waende wakaelewe nini cha kufanya hasa ukifika wakati wa uchaguzi. Lazima viongozi tuwe wamoja. Umoja ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya matawi, wadi, mashina na maeneo mengine yote, kwa mabalozi wetu na maeneo mengine yote hadi taifa. Tuendeleze umoja wetu. Kiongozi lazima kila mmoja ajue wajibu wake, ailinde katiba, alinde miongozo ya Chama cha Mapinduzi, lakini alinde maelekezo ya viongozi wetu wakuu. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, twende tukashirikiana. Tumekubaliana hivyo? Naomba tuendelee kuwa wamoja, ndugu zangu viongozi, twende tukawatumikie wananchi, twende tukamsaidie Mheshimiwa Rais, twende tukakisaidie chama chetu ili tuweze kwenda vizuri na kujiandaa vizuri kwenye uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2025.
Nakukumbusheni jambo moja, nyinyi ndiyo jeshi la kutuletea ushindi 2025. Na najua bila umoja hatuwezi tukafika mbali. Naomba sana umoja wenu mzidi kuimarisha, lakini pia msikilize maelekezo kutoka katika ngazi zenu za juu, ndivyo chama kinavyoelekeza. Lakini pia tunazungumza kwamba ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni lazima.
Kiongozi anatakiwa awe na uwezo wa kutunza siri, jambo ambalo kwa wengi linapotea. Kiongozi anatakiwa awe na subra. Katika uongozi hakuna mazuri matupu. Utakwazwa, siku nyingine utafurahishwa, lakini unatakiwa uwe na subra. Bila ya kuwa na subra utashindwa kuongoza, hasa katika mazingira yetu.
Lazima viongozi tuwe wamoja. Umoja ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya matawi, wadi, mashina na maeneo mengine yote, kwa mabalozi wetu na maeneo mengine yote hadi taifa. Tuendeleze umoja wetu. Kiongozi lazima kila mmoja ajue wajibu wake, ailinde katiba, alinde miongozo ya Chama cha Mapinduzi, lakini alinde maelekezo ya viongozi wetu wakuu. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, twende tukashirikiana. Tumekubaliana hivyo? Naomba tuendelee kuwa wamoja, ndugu zangu viongozi, twende tukawatumikie wananchi, twende tukamsaidie Mheshimiwa Rais, twende tukakisaidie chama chetu ili tuweze kwenda vizuri na kujiandaa vizuri kwenye uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2025.
Nakukumbusheni jambo moja, nyinyi ndiyo jeshi la kutuletea ushindi 2025. Na najua bila umoja hatuwezi tukafika mbali. Naomba sana Umoja wenu mzidi kuimarisha, lakini pia msikilize maelekezo kutoka katika ngazi zenu za juu, ndivyo chama kinavyoelekeza. Lakini pia tunazungumza kwamba ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni lazima.
Ndugu zangu viongozi ambao mtapata fursa ya kujifunza, niwaombe sana, nyinyi ndio jeshi la Chama cha Mapinduzi ambao mnakwenda kufanya kazi katika ngazi zenu, na ngazi hizo ndio ngazi za ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kitu cha msingi, huwezi kwenda kufanya kazi ambayo huna utaalamu nayo, lazima ujifunze. Sasa sisi tunaofunzwa lazima tuelewe umuhimu wa mafunzo haya na tuelewe kwamba tukimaliza hapa sisi tunakwenda kuwa mabalozi wazuri wa kuwafundisha wengine. Maana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Kusini mimi naijua namba yao. Kwa hiyo mafunzo haya yashuke katika ngazi zote na kila mmoja wetu aende kulifanya hilo ili wanachama wetu waende wakaelewe nini cha kufanya, hasa ukifika wakati wa uchaguzi. Lazima viongozi tuwe wamoja. Umoja ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya matawi, wadi, mashina na maeneo mengine yote, kwa mabalozi wetu na maeneo mengine yote hadi taifa. Tuendeleze umoja wetu. Kiongozi lazima kila mmoja ajue wajibu wake, ailinde katiba, alinde miongozo ya Chama cha Mapinduzi, lakini alinde maelekezo ya viongozi wetu wakuu. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, twende tukashirikiane. Tumekubaliana hivyo. Naomba tuendelee kuwa wamoja, ndugu zangu viongozi, twende tukawatumikie wananchi, twende tukamsaidie Mheshimiwa Rais, twende tukakisaidie chama chetu ili tuweze kwenda vizuri na kujiandaa vizuri kwenye uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2025.
Na kukumbusheni jambo moja, nyinyi ndiyo jeshi la kutuletea ushindi 2025. Na najua bila umoja hatuwezi tukafika mbali. Naomba sana umoja wenu mzidi kuimarisha, lakini pia msikilize maelekezo kutoka katika ngazi zenu za juu, ndivyo chama kinavyoelekeza. Lakini pia tunazungumza kwamba ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni lazima.
Kiongozi anatakiwa awe na uwezo wa kutunza siri, jambo ambalo kwa wengi linapotea. Kiongozi anatakiwa awe na subra. Katika uongozi hakuna mazuri matupu. Utakwazwa, siku nyingine utafurahishwa, lakini unatakiwa uwe na subra. Bila ya kuwa na subra utashindwa kuongoza, hasa katika mazingira yetu.